Ladies and gentlemen, hope this video clip finds you well wherever you are. I'm also doing excellent. I'm always on set to give you updates every day. Politically, Orange Democratic Movement Party leader Raila Odinga has revealed today on how he met President William Ruto. Before I continue, I want to appreciate those who are supporting me by watching my video clips that I do upload on this YouTube channel every day. Be blessed by God. And if you are watching for the first time and you have not subscribed, or if you are watching but you have not subscribed, I'm begging you, I'm requesting you, I'm not commanding you, please subscribe. There is a subscribe button that is down here. Press on it to be subscribed. And please, please, please turn on the notification bell that is against the subscribe button. That is the only way you can always receive a notification once I upload a video clip on this YouTube channel that notifies you to watch. Share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook platform. That is the only way we can continue building this channel of ours. I'm going to use both Swahili and English where possible and where due to understand the content of the day. Unajua sasa inafika wakati hata sisi tunashangaa. Kuamini mwanasiasa ni jambo ambalo ni ngumu, kwa sababu leo mnaweza kukubaliana kulitenda hili na hili, lakini akifika kule anabadilika. Leo kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameweza kujitokeza wazi wakati alihudhuria mazishi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet siku ya leo, akasimama wakati alipokuwa anawahutubia waombolezaji, akasema kwamba, akaeleza vile walikutana na Rais William Ruto. Ikumbukwe kuwa kulikuwa na maandamano ambayo yalikuwa yanafanywa katika sehemu mbalimbali humu nchini na vijana wa Gen Z. Maandamano hayo yakaleta mchecheto, joto la kisiasa likaweza kuonekana katika taifa letu la Kenya. Siasa zikaendelea kunoga zaidi, kutokota katika sehemu mbalimbali humu nchini, na kuna baadhi ya viongozi katika serikali ya Kenya Kwanza na wengine kutoka mrengo mwingine wakisema huenda maandamano haya kuna watu ambao wako behind wanatumia vijana hawa wa Gen Z wakati walipokuwa wakiandamana. Lakini leo Raila Odinga ameeleza wazi vile walikutana na William Ruto ambaye ni rais wa Kenya. Amesema yeye mwenyewe alikuwa ametulia na maandamano yalikuwa yakiendelea, akapokea simu ya aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, akamwambia kwamba mzee Raila Odinga, na kuomba tu ukaweze kumtafuta Rais William Ruto, mzungumze na yeye ili kutuliza joto la kisiasa na maandamano ambayo yanaendelea katika sehemu mbalimbali katika taifa letu la Kenya. Raila Odinga naye hakufanya chochote ila tu alikubali vile aliweza kuambiwa na aliyekuwa rais, maana ni kama Uhuru anamwelewa zaidi William Ruto na Raila Odinga, maana washafanya kazi pamoja na hawa watu wawili. Na kulingana na mimi, ndio tunaweza muamini Raila kana kwamba walizungumza na Uhuru Kenyatta, na huenda rais wa Kenya William Ruto alijaribu kumtafuta Raila Odinga ikashindikana. Na unajua there is no permanent enmity in the politics, so it is possible huenda Rais Ruto aliweza kuongea na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta akamuuliza maybe vile ya kufanya maneno. Huenda hiyo ikachangia Uhuru kumpigia simu Raila Odinga ili akutane na Rais Ruto kutuliza mawimbi ya kisiasa ambayo yaliweza kuendeshwa katika sehemu mbalimbali humu nchini na vijana wa Gen Z wakati walipokuwa wakiandamana kulalamikia masuala mbalimbali vile tumekuwa tukieleza katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na sasa Raila amesema wakati alimtafuta ama alitafutwa na Uhuru Kenyatta, baadaye Ruto akatafuta Raila Odinga. Unaona vile hiyo inaenda, hiyo communication inaenda. Uhuru akatafuta Raila Odinga akamwambia atafute Rais Ruto. Ndio maana nimeangalia hii kitu, nimeona huenda Ruto alitafuta Uhuru Kenyatta akamuuliza vile ya kufanya, kwa sababu yeye alikuwa rais kwa miaka 10 naye wakiwa pamoja wameshikana. Akamuuliza maybe a piece of advice afanye nini, akamwambia tafuta huyo mzee Raila Odinga, mutasuluhisha pamoja. Sasa Raila Odinga baada ya kupokea simu ya Uhuru Kenyatta, Ruto wakati alienda kumtafuta sasa Raila Odinga, kulingana na vile mazungumzo ya Raila, anasema yeye alitafutwa na Rais Ruto, kumaanisha hiyo communication ilikuwa ishafanyika. Sasa wakati Rais Ruto alimtafuta Raila Odinga, Raila Odinga actually responded back to President William Ruto positively. Ndio wakaanza kuzungumza mpaka sasa hivi penye tumefika, tuko na broad based cabinet or government. Lakini nataka kusema hivi, hakuna uadui katika siasa. Wale ambao ni wapiga kura ndio wanaumizana. Hata Waswahili walisema wakati fahali wawili wanapopigana, nyasi ndio huumia. Hawa viongozi, there is something I have detected. There is a handshake looming between the former president and the current president. Take it to the bank. It will come to pass. Wait and see. Raila yeye ataenda AU, maana anakiwania kiti cha uwenyekiti katika muungano wa Jumuiya ya Umoja wa Afrika, na kuna chances anaweza win. Akienda Uhuru Kenyatta, kuna uwezekano wa kusalimiana na Ruto. Wait and see. Wale ambao walikuwa wakilalamika na wengine kusema kwamba maandamano ya vijana yalikuwa yanapata support kutoka aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, mlikuwa mnajidanganya. Ikiwa Uhuru Kenyatta alikuwa na fund maandamano, hangeona huruma amwambie Raila Odinga atafute Ruto kusuluhisha maandamano ambayo yalikuwa yakishuhudiwa katika sehemu mbalimbali humu nchini. Sasa the statement that was made by Raila Odinga proves a section of leaders wrong who said that former President Uhuru Kenyatta was behind the protest we had some weeks ago. Point number 2, there is no permanent enmity in politics. Sisi ndio tunajidanganya kama wapiga kura. If at all you want to survive, wacha kuweka mambo mingi. Hata kuna mwanasiasa ambaye alisema usiweke siasa kwa roho, iweke hapa tu kwa sababu yale ambayo unayaweka kabisa, siku moja utashtuliwa. Tusiwe watu wanaamini kile ambacho kinazungumzwa na wanasiasa, lakini ikiwa kwa maendeleo, hapo nayo niko sawa. Maana maendeleo utamuuliza, ulitoa ahadi hii, mbona haijatimizwa? Sasa kuna uwezekano wa viongozi hao watatu kukuja pamoja Kwa sababu hiyo ndiyo njia ya kusuluhisha, kuleta Wakenya pamoja na kufanya maendeleo na kusongesha mbele taifa letu la Kenya. Ladies and gentlemen, kufikia hapo ndipo natamatisha uchanganuzi wangu wa kisiasa vile nimeona, maana hayo ni maoni yangu. Wewe unaona kuna uwezekano wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kushikana mikono na rais wa sasa William Ruto baada ya Ruto kushikana mkono na Raila Odinga? Andika kwa comment hapa chini, tutaisoma in the next video. Bye bye for now. If you have not subscribed, please, I'm reminding you again, there is a subscribe button that is down here. Hit on it to be subscribed and ring the bell that is against the subscribe button to receive all notifications the moment I upload a new video clip on this YouTube channel. Let's meet in the next video. Bye bye for now.